Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
So guys, nasikia kuna gogo gogo mlango. Director, angalia ni nani? Ni nani?
Yes, hapa naona
Ingia, ingia. Kwani soja yuko kwa gate?
kama yuko.
Oh, Kevo ni wewe? Ingia, ingia, ingia.
Kwani wanafikia ni yeye peke yake pale.
Huyu anaitwa nani? Ha? Kwani ulishika mtoto wangu kwa nini? Uliweka mtoto wangu mimba kwa nini na kuuliza? Niache. Nakuuliza uliweka mtoto wangu kwa mimba kwa nini? Ha?
Guy.
Mama.
Sasa
Wewe na wewe unacheza na nani?
si ni nini mamsi tumesema tumeongea.
Ha? Uliweka mtoto wangu ulimweka mimba kwa nini? Nakuuliza hivyo ndo unaambia ukimwi. Ulimweka kwa nini?
Sasa
Anita mwambia watu.
Eh? Si unijibu.
Nani?
Ati nani? Kwani ujioni? Ujioni? Si ni wewe?
bro, si uongee basi.
Hey, Anita.
Unajua mimi ni mambo zimeende.
Eh?
Ni mambo zimeende.
Niache.
Mambo zimenipata hapa mimi nikashindwa nitafanya aje.
Hey.
Oh, mama amenivuruga pia mimi nashindwa mimi nitajitoa aje.
Hebu kaa hapa. Hapo uniambie mtoto wangu ulikuwa unamweka mimba kwa nini na ugonjwa?
Unajua siwezi.
Mtoto wangu namtoa shule kwa nini?
Wa, Anita.
Nijibu.
Anita.
Nijibu haraka.
Sasa
Mimi imagine sina ubaya na wewe. Imagine ni yeye ameniambia anataka kukuona.
Nijibu.
Unaona amesema nipigie msichana wake simu.
Kevo. Nijibu. Nakuuliza mtoto wangu ulimweka mimba na ukamweka ugonjwa kwa nini?
sasa uko.
Unamkosesha mpaka hata masomo aendi kusoma.
Sasa uko sure ni mimi?
Nijibu haraka. Ni wewe. Si unamjua?
Mama.
Eh?
Eh.
Pita. Hapo. Nataka mnijibu saa hii. Haraka.
Anita.
Eh?
Si nilikuwa nafikiria maybe peke yako ulikuwa.
Wewe ongea.
Mimi singekwambia niko peke yangu.
Eh.
Juu hata wewe hukuniuliza. Cause hata singekwambia niko peke yangu. Juu mama amesema anataka.
Hebu nijibu wewe. Nijibu haraka.
Hebu ongea.
Ah.
Na uharakishe na wewe nitakuchapa wewe. Nijibu haraka. Mtoto wangu amekosa kusoma kwa nini?
Acha kwanza kusoma.
Ako na mimba.
Hebu ongea.
Na mimi.
Mimba na ukimwi. Ndio huyo. Nijibu haraka na nitakupeleka polisi.
Ati polisi. Na sio mimi nilimpea.
Hebu ongea. Ni wewe unataka kusema ni ya nani?
Eh? Sio mimi nilimpea.
We. Hebu mwambie ukweli.
Hebu ongeeni.
Sio mimi nilimpea mimba.
Hebu mwambie ukweli. Unataka kusema ni ya nani?
Sio mimi nimekupea.
Nani alinipea? Nilitoka wapi? Ilianguka kutoka juu.
Ilikuja na hewa.
Ilianguka kutoka juu. Tabu na usianzie kuniruka juu tuko kwa ngori.
So jua mahali ulitoa mimi mambo na mimba, mimi sikupea mimba.
Tabu ongea. Tabu ongea.
Umeruka?
Yeah?
Ongea.
Umemruka?
Eh, juu sio mimi nilimpea mimba.
Unajua nitakupeleka kotini?
We.
Unajua nitakupeleka kotini?
Aje sasa kama sio mimi.
Eh? Ni wewe. Atapimwa mimba na ukimwi saa hii. Hapa tukiwa hapa, saa hii, saa hii. Hapa kwa Anita saa hii.
Si tukae chini.
Tabu ongea, hebu mwambie mimba ni ya nani?
Ongea, kaa hapa mama, muulize maswali basi akiwa unataka kumuuliza.
Mimba.
Ongea.
Nitakupeleka kotini kitu ya kwanza. Juu msichana wangu amekosa kwa nyumba siku ngapi? Siku 3.
Kutoka ile siku tuliachana na nyinyi hapa hakuenda home.
Na ulionekana nilikuona kwa YouTube ukiwa unamsindikiza akiwa amevaa uniform na unasema si wewe.
Ongea.
Wewe ni mkora.
Okay, si tulipatana kwa njia.
Kwa njia.
Eh.
Alafu
Kevo, tabu ongea. Unataka kusema mimba ni ya nani? Nilitoa wapi?
Mimba mimi sijui ulitoa wapi.
We, tabu ongea. Na uharakishe.
Mimba mimi
Hebu ambia mam kwenye nilitoa mimba wewe.
mimba sio
Ambia mam.
Huyu ni mama yake kwa hujui.
oh, ni mamake. Eh, okay.
Hebu mwambie.
Sawa, wewe si umwambie ulitoa wapi?
Na sini yako.
Sio mimi nikupea mimba.
We. Ni wewe ulinipatia hiyo ball.
Mimi sijakupea pole.
nataka kujua hiyo mimba imetoka wapi. Ni yako.
Sio mimi nilimpea mimba.
Na huyu msichana
Unataka kusema ilitoka wapi? Unataka kusema ilitoka wapi?
Kevo ni nani?
Okay, Kevo ni mimi.
Kevo ni nani? Ni wewe, si ndio?
Yeah.
Hizo siku zote mtoto wangu amelala nje, amelala kwa nani? Si unakaanga karibu na sisi? Amesema unambebanga mpaka unambebanga kutoka shule na pikipiki, si ndio?
Unamlipia
Hebu ongea.
Hi?
school fees.
Mhm.
Ni Wanyita?
Yeah, nasikia.
Nakuuliza, si unaitwa Kevo? Na unaishi karibu na kwangu. Na mimi nakuanga kwa kazi, ukatake advantage kuchukua msichana wangu hapa. Eh?
Okay, nikuulize, umewahi kukuta kwangu?
Sije mpata.
Yeah.
Wewe Kevo wewe. Wewe. Tabu sinianze.
Hebu ongea, ongea vizuri. Ongea vizuri. Hata kusema mambo ya Kevo hapa. Hebu ongea vizuri. Pale si ulikuwa unaniongelesha vibaya. Ongea hapa haraka. Acha kujitetea tetea hapa.
Mwambie aseme.
Unambeba na pikipiki. Si ulikuwa unabeba na pikipiki? Unapelekwa shuleni unarudi, si ndio? Si ndio ama nadanganya?
Okay, nikuulize, si nikae ni customer, unaweza pepa?
Eh.
Kevo.
Yeah.
Kevo, siongee venye nilipata nyinyi kwa barabara na mkanielezea. Eh? Siongee. Usave your life.
Niseme like, no. Sio mimi nimpea mimba. Kitu ya kwanza. Okay, yeye anakuambia mimi nampepanga. So nikipata mtu kwa nje siwezi pepa.
Kevo.
Yeah.
Tabu ongea ukweli.
Watu ndio wapeleka polisi.
Tabu ongea ukweli.
Hao wawili hao nitawapeleka polisi. Nitawapeleka polisi.
Useme kwenye boli ilitoka.
Aje.
Nitawapeleka polisi nyote.
Aje sasa unanipeleka polisi.
Eh. Nitawapeleka polisi juu huyu anasema mimba ni yako na unasema mimba si yako.
Mimba sio yangu.
Mimi najua ni ya Kevo.
Eh?
Mimi sio mimi nilimpea mimba. Acha atuelezee mahali alitoa.
Wewe kuna mahali mlipima mkajua mko na mimba?
Si hata mimi sijui.
Juu umeanza hata kukana na hata maybe hujui.
Si hata mimi sijuangi kitu kaa hiyo. Hiyo ni kitu ya kwanza kusikia akisema.
Hebu sema.
Ye. Hebu ongea wewe.
Mimba ni ya hebu sema mimba ni ya nani?
Si maybe wewe tuambie ni ya nani?
Ni yako. Nani mwingine nakuanga na yeye?
Si ndio mimi
Nani mwingine naenda kwake nikitoka shule?
kwangu.
Nani ananiitanga out?
Hiyo ni noma nayo.
Guy. Mimi sijui nichukue kamba hapa ni wanyonge.
Mnyonge.
Eh? Nakuuliza utaniambia ama utaniambia?
Okay, mimi
Kevo, utaniambia ama utaniambia? Niambie, utaniambia ama utaniambia? Ha?
siwezi kubali kitu sio mimi.
Huwezi kubali aje? Huwezi kubali aje Kevo? Si uniambie msichana wangu ni wewe umemweka mimba? Na umemweka, umempea hata ukimwi.
Sasa
Hiyo time yenye ulikuwa unambeba mpaka shule, huku unatumia pikipiki yako ukienda kwangu. Unategea saa zile nimeenda kazini.
okay, umempima ukapata ako na mimba.
Eh? Ako na mimba. Acha kushtuka hapa, ni mimi na wewe leo.
Mbona mimi sijui ako na mimba?
Ujui aje?
Kevo unataka kuniruka?
Ujui aje na tulikuwa hapa na nyinyi na mkasema
Haki huyu mwanaume. Huyu mwanaume nitafanya nini? Ha? Anita, hebu niitie makarao hapa. Huyu hatatoka hapa.
Mamu itisha ile simu yenye alikuwa amenipatia, nilimrudishia. Iko na message.
Hiyo simu ni yake. Hiyo simu iko wapi?
ni yeye ako nayo, alienda nayo. Sijui kama leo ako nayo. Nipe ile katururu yenye ulikuwa umebaia msichana wako.
Tukaturu.
Peana hiyo simu.
Bado naitumianga huku tupanga. Hebu tuone kama iko na hiyo line. Hii ndio nilipata msichana wako anatumianga simu. Tukae chini tuone kama message bado zitatoka.
He? He. Lakini Kevo. Hivyo ndo unarukanga? Huyu wangu utaruka. Huyu hautaruka. Huyu utamlea hata akiwa hapo kwa tumbo. Hiyo mimba utailea ikiwa hapo kwa tumbo. Kaa ukijua hivyo.
Ulikuwa umesave aje mpenzi wako?
Mivida na Miamor.
Oh, Mivida na Miamol.
Majina. Hi?
Hizi.
He, eh?
Unaona hii ilikuwa ya hiyo siku ndivyo nipatane nayo na wao. Ngoja kidogo nikusomee zenye zingine zikusoma. Kama hii nilisoma nikaona wameambiana ati ushatoka kuenda shule ama bado? Akasema bado sijatoka. Si ufanye hivi, ukitokea ukifika kwa gate ni call ama nitumie message to have kupatana, ndivyo na mimi nitoke mahali niko. So ndivyo tupatane na wao, alikuwa ametoka kwa huyu Kevo, ndivyo tukapatana na wao. Umeelewa? So hii walikuwa wamechat asubuhi before huyu msichana aingie shule.
Na akaniambia nikitokea shule nipite huko. Na saizi ako na mdomo ya kukana hapa.
Kuna story ya kuongea sahi?
Sasa hiyo mambo mnaongea nini?
Ha? Unajua unaona ni mambo ya kawaida.
Unaona ni kitu nyepesi tu hapa.
Lakini mambo ya kawaida, lakini mambo na mimba hiyo sio yangu.
Ha? Hiyo sio yako aje na unakuanga na yeye.
Mam ni yake, mam ni yake. Hakuna mtu mwingine anakuanga na yeye.
Ha?
Hiyo mambo na mimba si. Hiyo sio mimi.
Mimba sikupata kwa simu. Mimba huyu ndiye aliniambia. Na huyu akikuja pati yake kumhoja hoji, alisema ni ukweli wako na mimba na wanajua na anajua. So niache kukana. Umeweza kuruka ule mwingine juu mamake yuko hapa.
Hata video iko. Sasa hata sijui tunaongea nini.
Video iko hata by the way naweza kukutolea. Video iko. Mpe simu yake by the way.
Huyu mwanaume. Si unisaidie na kitu nini?
Aisha ini. Ishi you knew. Umeweza kuregret? Umeweza kuregret?
Annita Show hosted by
Haya. Ushapatikana. Everything umeanikwa na umeanikika. Sasa ni uongee. Toa hata wewe zako zenye uko nazo. Acha kuficha.
Okay, mimi kwangu nilimwambia amalize shule kwanza.
Mbona hungemwambia hiyo mbele?
Mbona ungeniambia nipate ball?
Sahii ako na HIV, ako na mimba, ataelekea wapi?
Saizi
Huu ni wewe ama ni mnyama?
Kumwacha. Mwenye anaweza mcontrol jipe nguvu.
Huu ni wewe ama ni mnyama?
niambie.
Babe, tunafaa kufanya hivi.
Hebu
Ha?
Wewe
Nitakuwekea.
Na mbona hapo unakataa?
hata hawajui kenye kina happen. Umekuwa ukijificha chini ya maji, unambaia simu na wazazi
Unakataa kwa nini?
nikikuita babe ulikuwa unasikia vizuri sana, lakini sasa juu nimepata mimba unijui.
hata hawajui. Wewe ni nani unaambia ukipata simu?
Sasa mimi sijamkazi.
Eh?
Ulikuwa unajua kenye unafanya.
Ukiniambianga utawahi niacha muone.
Hiyo najua kenye kiko, lakini kwanza amalize shule.
Wewe utatia akili.
Hebu kwanza ongea stori za hii ball.
Utatia akili wewe.
Mimi kwanza nataka kujua vile nitafanya nayo kwa sababu kitu ya kwanza sirudi kwako.
Shetani mgani? Ha? Ha?
Na hata tukitoka hapa sitaki kujua kama tushaijuana, hata tukuwahi patana sitaki kusikia hizo story.
Haya mambo na sasa na story na Paul. Wewe pata mtoto, hiyo ingine tutapanga.
Eh?
Nani atalea mtoto? Nikipata mtoto nani atamlea?
Umesikia? Umesikia?
Hiyo ingine tutapanga.
Na hapo unasema aje?
Umeharibia ule mwingine maisha.
Ha?
Wewe ulimaliza for.
Na hapo unasema aje?
Okay, mama na Paul. Siko sure kani yangu.
Wewe.
Anita.
Wewe.
Huyu mwanaume nitafanya nini?
Hebu sianzia kunichemsha. Unataka kusema nilipata ball wapi? Kwa vitabu nikisoma ikaingia. Eh?
Maybe wewe unajua mali hii.
Wewe unajua ball ni yako. Hii ball ni yako.
Nakuuliza. Mimi sijui ni kunyonge na hii kitu na hii nini? Eh?
Huko hakuna vitu unaweza ua mtu.
Wewe.
Wewe. Nyonga na mikono yako lakini umnyongee hata huko nje akiwa unamnyonga. Usiulie mtu kwa studio yangu.
Mimi nitakufanya aje Kevo? Hmm? Kwa nini unanifanyia msichana wangu hivyo?
Mimi sio mimi nimemfanya hivyo.
Mama, hebu muulize.
Eh?
Sio mimi nimemfanya hivyo.
Sio umemfanya hivyo na unaona sini hapo hata umejiona. Si umejiona hapo ukiojiwa?
Ndio unasikia amesema azae mtoto.
Uzae mtoto utajua venye. Na mbona unakana? Kwa nini unakana? Unataka aje tufanye sasa sahi?
Okay, yeye mwenyewe aliniambia stori zangu na yeye zimeisha. So mimi nimeshinda mbona?
Mimi hata sijui nimekaa hapa tuongee nini kama hiki kimtu hata akikubali kitu. Si acha mimi nitoke niende.
Mamangu ndiye amesema ukae hapo, si mimi.
Ai.
Si mimi nimesema.
Sasa tutafanya aje? Hebu niambie way forward.
Okay, mimi aliniambia stori zangu mimi na yeye zimeisha. Kila mtu afanye vitu zake.
Eh, zimeisha lakini boraka niko na hiyo ball na ni yako.
Yeah. So kila mimi nikaamua kila mtu afanye vitu zake.
Na niko na ukimwi na pia ukimwi ni yako. Juu sikuwa nayo mama uko nayo. Juu mimi hai, si, hakuna mahali pengine naweza kuwa kama nimetoa. Labda mamangu akuwa ako nayo.
Lakini tulipata nani akichati na ule mwingine akiambiwa kunywa madawa? Ni mama yako ama ni huyu?
Kile kidemu. Kile kidemu kilikuwa kimemchat.
Tunasema nini?
Alikuwa amechat huyo demu.
Demu gani? Demu gani nakuuliza hivyo? Hebu niambie demu gani? Demu gani? Eh? Demu gani?
Demu ile hapo.
Nakuuliza demu gani?
Mama, msichukulie makosa yote ni yangu.
Eh?
Pia ako na makosa. Pia ako na makosa, pia muulize.
Sasa Kevo, ha? Hebu simama hapa tupigane ngumi.
Mtoto hujaimpeleka.
Mimi na wewe.
Hujaimpeleka huyu nani kwa kwenu hata hajulikani. Unataka kumruka.
Imagine.
Okay,
Muulize, wewe ongea.
mimi sijamruka.
Hebu ongea.
Mimi sijamruka kitu.
Ongea.
Sasa aliambia kila mtu afanye mambo zake.
Lakini mbona hujaimpeleka kwenu? Hata hajulikani na kazini yako, hajulikani na mama yako, hakuna mwenye wa familia anamjua.
Hey.
Sitashinda hapa nikichapwa juu yako, hebu ongea.
Okay, sio kwa mambo na kumchuliza bado chakuwa time. Iko imefika time yake.
Tebu usinianze, usinianze wewe.
Wewe wewe.
Usinianze. Usinianze, tebu sema hii ball ni ya nani?
Mambo na ball hiyo mimi sijui.
Ongea. Na bado unaendelea kurukaruka hizi story. Unataka kusema nani hii ball nimebeba ni ya nani?
So maybe wewe tuelezee.
Eh?
Kevo.
Ah, ndio wanaume.
Kevo, nakuuliza, eh? Sasa unataka tufanye aje hapa?
Hebu ongea wewe. Hebu ongea.
Hmm?
Tunataka tufanye aje?
Mm.
Yeye ajipange.
Ajipange.
Yeah.
Nani ajipange?
Huyu.
Najipanga na nani?
Ajipange aje? Ajipange aje na msichana wangu ajipange aje?
Najipanga na nani? Najipanga na nani wewe?
Eh? Ajipange aje?
Unajua the more unaendelea kuongea vibaya ndivyo
Hebu ongea.
Eh?
wanaumia.
Okay.
Ajipange aje Kevo?
Sasa mimi hiyo mambo ya kuniweka na mimi.
Wewe ulisema si Kevo wenye wanakulianga mademu alafu wanawaacha. Mbona unataka kuweka hiyo jina yako ikuwe?
Eh, ulikuwa umesema hiyo kitu kwanza. Hebu ongea.
Okay. Maybe utuambie mimba ulitoa wapi?
By the way, wenyewe ulisema like daughter like mother. Vurugu mko nazo nyingi ni wawili. Hata mueleweki nani anataka kutusuluhisha hii kitu. Eh?
Yeah, Anita ningejua singekuja.
Ungejua nini? Si useme tu ball ni yako ni nini?
Eh, ningejua singekuja.
Ungejua ungekuja nini?
Na umefanya makosa. Hmm?
Tebu ongea na uambie mami ball nilitoa wapi? Ama ilipita kwa chakula. Za nilikuwa nakupikia ikaingia.
Mimi sijui.
Eh, na ukimwi pia.
Mimi sijui.
Lakini Kevo ni mbaya.
Nikameza.
Mimi sijui.
We ni mbaya.
Mimi sio mbaya.
Sasa kitu yenye naweza fanya, Utaenda kuozea jela.
Aje sasa.
Utaenda kuozea jela. Ni mimi nimekuambia hivyo, si mfanyikazi. Ni mimi nimekuambia hivyo.
Aje sasa naenda kwa jela.
Kaa chini mama.
We. We. We.
Utaenda kuozea jela.
Tebu ongea. Juu hiyo prison mimi siendi na wewe.
Mimi nasikia
Okay, ikawa uende na mimi.
Na wacha kushinda unanishikashika.
Sasa umesema uende na mimi. Sasa mbona unataka stori zangu? Mbona
Hebu ambia mamangu kwenye nilitoa. Hebu mwambie kwenye nilitoa ball.
sasa unadhani nimwambie mahali ulitoa?
Eh.
Sasa wewe umesema hutaki stori zangu. Sasa mbona nimwambie?
Ajua ameuliza.
Timba ameuliza.
Unataka ikuwe nilitoa wapi hii ball? Unataka ikuwe nilitoa wapi? Eh?
Hapo hebu
Chapaneni basi tusikie kwenye mlitoa mimba.
Tabu niachilie.
hebu wewe muelezee mahali.
Niache.
Hebu muelezee mahali ulitoa mimba.
Wewe niambie kwa ilitoka wapi?
Si ni wewe ulimpea?
Ilitoka wapi?
Si ni wewe ulimpea mimba?
Ilitoka wapi?
Kwani yako sure ni mimi?
Na ilitoka wapi
Ha?
Uko sure ni mimi?
hiyo ball? We, hiyo ball nakuuliza ilitoka wapi kama sio ulinipatia?
Kwani unafikiria ni mimi peke yangu?
Juu ushainipata na mtu mwingine?
Wewe unajua aje ushai
Bata mimi nilikushika na huyo dem.
Okay.
Eh? Mimi ulinishika na nani? Hiyo simu hata namba ya mamangu hakuna.
Sasa
Eh, na kukua, na hata kuwa anajua kama niko nayo.
pia kuwa najua.
Eh?
No, sinaona ni wewe ulikuwa mnamficha.
Si ndio? Tebu na usiingilie vitu zenye si zako. Nafaa kuambia mamangu kenye nataka na kenye sitaki kumwambia, sifai kumwambia.
Okay, si umeshamwambia ameshajua.
Tebu mwambie kwa nilitoa ball.
Si umeshamwambia ameshajua.
Na uharakishe.
Si umeshamwambia ameshajua.
Tebu mwambie.
Eh. Sasa nadhani nimwambie tu eti mimi nilikupea pole.
Eh.
How?
Sijui.
Kwani mimba inaingianga na nini?
Sasa mimi nimeshindwa kwani mimi hapana.
Kevo, mbona unakataa hii mimba?
Tulikuwa
Na hapa si umesema atazaa na umsaidie kumlea huyo mtoto? Eh? Si amesema hivyo?
Hii hapana.
Eh?
Unajua mimi niliongea
Unajua already I have evidence.
Wapi? Eh?
lakini
Masomo yako ulisoma lakini yake ushaharibu na unataka tena kumruka akae. Yaani ako
sio ulifanya kuchoma. Hiyo mambo.
wewe ulikuwa unachati na yeye kwa nini?
Hmm?
Wewe mwenye ulikuwa unachati na yeye, ulikuwa unachati na yeye kwa nini?
Sio ulikuwa umeharibu hiyo mambo.
Wewe ulikuwa unaweka hizo vitu hapo. Mimi hata si mimi nilileta juu nilisikia tena mshaikorofana juu ya mambo na kucheat.
Niliharibu kusoma message ndivyo anamaanisha. Ndivyo asijulikane ako na nini, mtu mwingine na ako na ukimwi.
Mbona una chat una
Unaongeanga na watu wa mtaa hivyo hivyo ndivyo unachatingi watu wa mtaa yenu.
Okay, huyo tulijuana kujuana.
Juu alikuwa anaruka, alikuwa anataka kuruka hii goli akisema yeye alikuwa na chat na mtu wa mtaa. Si mtu ati ako na ukimwi anaruka hiyo pia.
Mimi hata sijui nitafanya. Anita, hii kitu tutafanya aje hapa? Hebu nikuulize. Tutafanya aje?
Unajua kuna mambo mingi umeniambia mingi na shida tutaanza gani tumalizie gani. Sasa tunataka tuende step by step.
Basi before tufike hiyo ya mwisho yenye nimesikia tena umetaja saa hii ati lazima alale ndani. Wanalala wote wakiwa wawili ama ni mmoja?
Wote.
Mimi si uko hapo.
Uko. Nataka nikupe discipline.
Si uko. Mimi si uko hapo.
Ama uende na yeye?
Yeye ndiye ako na makosa, sio mimi.
What? Wewe una makosa bora ungeambia mama venye basi unasubiria na huyu kijana basi.
Mbona hukuniambia kama nakusumbuanga?
Hivyo.
Na akiwa mam kuna reason zenye ulikuja ukaamua kukuja kuraranga na huyu kijana ama kutafutanga kitu kwa huyu kijana.
Hizo ni vitu za watu wakubwa na mimi ni mtu mkubwa.
Aya.
So nafaa kufanya.
Si mama ati tuseme kuna kitu majukumu yake nini akupei. Ti watu wazima, watu wazima. Wewe ni mtu mzima mwenye unafaa kufanya vitu kama hizo zenye ulienda kufanya. Kwani tunaona akina nani hii Kenya?
We, hii ni Gen Z.
Na kumbe ni Gen Z by the way.
Mimi hata sijui, mimi nasikia hata kuruka akili, Anita. Nasikia kuigoroka. Nasikia kuruka akili.
Hebu na Kevo aongee.
Kevo ongea, unaambiwa na your ex girlfriend uongee.
Okay, sasa unadhani nikwambie nini?
Wewe ongea tu, bora uongee. Ongea na mama yangu, mwambie kwa nilitoa mimba.
Sasa unadhani
Na umwambie kwanza hadi tulipatana wapi kwanza. Eh?
Suseme mama asikie kwenye ulipatania na Kevo.
Tulipatana naye Nairobi. Siku yenye nilikuwa kwa auntie.
By the way, kwa auntie. By the way alikuwa amekwambia.
Na akaniambia acha hamia hivi hapa karibu.
Yeye akakwambia hamia hapo karibu akuonange. Aha.
Lakini saizi juu sasa kuna ngori ndo anaweza kuniruka.
We, sijui ngoma. Ngoma. Kai. He. Kevo.
yeah.
Acha kuniambia ya. Ya ukiwa ushaweka mtoto wangu mimba, unaniambia unaona vitu hapo ni kawaida, si ndio?
Sio kila kitu ni kawaida, lakini mimi mambo ya msichana wako, mimi na msichana wako aliniambia stori zangu na mimi zimeisha.
Ha? Lakini nini? Lakini nini?
So sasa hii mkiniita tuongelee hii mambo.
Kevo, hii ilikuwa hiyo siku ya mwisho.
Eh?
Ongea hizo siku zingine kabla hatujafika hiyo siku ya Anita.
Venye mlikuwa mnaambiana aseme mapenzi ilikuwa juu. Ulisikia hadi venye amesifiwa? Wewe unajua mini ya hiyo kitu?
Sijui.
Hebu mwambie. Wacha kushinda ukisema ati oh nilikuruka sijui nilifanya. Ongea before tupatane na Anita hiyo siku kwa barabara. What happened? Ulikuwa unaniambia aje? Ati hutawahi niacha sijui nini nini. Eh? Ukiniambia ati nikimaliza tu hivi shule unanipeleka introduction. Lakini saa hizi uko na nguvu ya kuniruka na kuanzia kusema ati oh, juu nilisema sina kazi yako sijui nini nini. Tabu ongea.
Sasa
Speak up haraka.
sasa wewe, okay, si ni wewe uli decide hivyo, so mambo hiyo mambo ni wewe uli decide.
Ni decide nini? Before ni decide, where were we? Tulikuwa tumefikishana wapi?
Hiyo ni mambo ya kufikishana.
Ama tulikuwa already tushafika?
Wewe mambo yako,
Uliendea zile vitu nilikutuma?
Yes.
wewe mambo yako haona venye utasoro.
Ati nini?
Wewe mambo yako haona venye atasoro.
Mambo yangu na nani?
Mimi usiniweke.
Ebu, unajua Kevo tutakosana. Unajua mimi niko na hasira mingi, tutakosana mimi na wewe.
Sasa acha kuniangalia, angalia side zote.
Ha? Sasa niangalie side zote aje? Niangalie side zote aje na kuuliza hivyo. Unaweka mtoto wangu mimba mpaka na ugonjwa. Ha? Anaacha shule. Ha?
Hebu ongea.
Mama kwanza.
Wewe si ni mwanaume? Hebu nikuulize, wewe si ni mwanaume? Eh?
Mimi ni mwanaume sio.
Wewe ni mwanaume, si ndio? Na ametoa mimba wapi?
Changamka.
Mimba atuelezee mahali ametoa.
Sitaelezea mahali ametoa.
Na sio mimi.
Nitoa shule kwa vitabu.
Director.
Nipe hizo vitu zangu. Guys, hebu tupime huyu msichana venye mamake alisema tumpime about mimba na ukimwi, tujue kama ni ukweli kama kuna hizo vitu zote. Stay tuned.